Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro ameitaka jamii kuachana na vitendo vya wizi wa mifugo na kwamba jeshi la polisi litaendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria watu hao ili kukomesha vitendo hivyo. IGP Sirro amesema hayo wakati akizungumza na watendaji na wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na wananchi wa mkoa wa Tabora, ambapo amewataka wananchi kuendelea kutimiza wajibu wao katika suala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yao ili kuhakikisha kuwa hakuna mhalifu anayepata nafasi ya kutekeleza uhalifu.
Hali ya mkoa wa Tabora ni shwari sana, niwapongeze sana. Siku za nyuma ilikuwa inaonekana kuwa kuna shida kidogo ya unyang'anyi wa usalama, unyang'anyi barabarani, lakini takwimu ambazo wamenisomewa sasa hivi unaonekana umepungua kwa kiasi kikubwa, na nichukua nafasi kwa kweli kupongeza kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini pia na wananchi wa Tabora niwapongeze kwa sababu wanatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa shwari. Lakini swala ambalo nitaka kusisitiza zaidi ni swala la wajibu na haki katika swala zima la ulinzi wa umma. Niwaombe sana wana Tabora, nimeona tuna changamoto kidogo ya wizi wa mifugo. Niwatake waache haya mambo ya wizi wa mifugo ni yalishapitwa na wakati. Tunajaribu kutoa elimu kwa maana kwamba wale wanaotaka watakaopenda kusikia wasikie, waache. Lakini wale ambao wataendelea kuwa na tabia ya wizi wa mifugo wasije baadaye wakalaumu serikali, kwa sababu unamuibia mwenzako mfugo ambao ndio aseti yake ya maisha yake, manake unatafuta tabu na serikali. Lakini lingine, swala la wajibu, swala la ulinzi wa umma kwa mujibu wa katiba ni wajibu wetu wote. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe anazingatia swala la ulinzi wa umma, na ulinzi unaanzia nyumbani kwako. Kuna mahala niwahi kusema, unaweza kukuta Mtanzania yuko ndani ya nyumba yake amelala na familia yake, lakini hana silaha ya kumsaidia. Likitokea lolote au vibaka, hata rungu hana ndani ya nyumba yake, ndani ya chumba chake. Ulinzi unaanza na wewe mwenyewe, usalama wako unaanza na wewe mwenyewe. Na unakuta mtu amejaza masofa manini mle ndani kwenye chumba, maredio manini. Hili likitokea la kutokea, manake binadamu, usalama wako kwanza. Ni vizuri mtu akawa na kitu cha kumsaidia lolote likitokea, aweze kulinda maisha yake na watoto wake. Kwa hiyo naomba Watanzania kwenye hilo, ni la msingi sana. Lakini kubwa zaidi, ulinzi wa umma. Halmashauri takribani zote zimetunga sheria ndogo ndogo kuhakikisha kila mtu anashiriki kwenye ulinzi wa umma. Kwa hiyo niwatake na niwaombe Watanzania wenzangu, habari ya ulinzi wa umma kila mmoja ashiriki, na wala ambao hatashiriki aidha kwa makusudi au kwa sababu wamepata utajiri, sheria zipo ndogo ndogo zimetungwa, wapelekwe mahakamani ili mahakama iweze kuchukua hatua. Kwa sababu wale ambao wasiotaka kufanya ulinzi wa umma ndio wakiibiwa, ndio watu wa kwanza kwenda kwenye vyombo vya habari na kupiga kelele. Lakini wewe unayepiga kelele umefanya kitu gani kuhakikisha kwamba eneo lako linakuwa salama? Wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, mnawajibika kuhakikisha watu kwenye maeneo yenu yanakuwa shwari. Polisi hatutoshi kwa kila mtaa, kwa kila kitongoji, kwa kila eneo. Ni lazima ulinzi wa umma kila mmoja awajibike na hilo. Na nimetoa maelekezo kwa makamanda, kwa wale wote ambao wataka kushiriki ulinzi wa umma tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Tusiangalie rangi, tusiangalie uwezo wa mtu. Sheria ndogo ndogo zimetungwa na halmashauri zetu wazisimamie kuhakikisha kila mtu anatii sheria bila shuruti.